Miaka ya nyuma kidogo, msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania alikuwa akifanya kazi zake chini ya lebo ya Rockstar 4000 ambayo this time inafahamika kama Rockstar Africa, na msanii kama Ommy Dimpoz bado yupo pale na anafanya kazi chini ya lebo hiyo. Lakini pia kama utakumbuka, mtu mzima Alikiba alisign deal na kampuni ya Sony Entertainment kwa ajili ya kupushi ngoma zake kimataifa zaidi, ambapo siku za hivi karibuni mtu mzima Alikiba aliweka wazi kuhusu mkataba wake na Sony, ambapo aliweka wazi ya kwamba yeye the first time mkataba wake ulishaisha kitambo, lakini pia akawa ameongeza tena mkataba ule then ukaisha na akaamua kuachana nao, na this time anafanya kazi zake chini ya lebo yake ya KingsMusicrecords. Lakini pia kama utakumbuka, kipindi hicho mtu mzima Alikiba alikuwa akitoa ngoma moja tu kwa mwaka mzima, na kama utakumbuka mashabiki wengi walikuwa kilalamika sana kwa nini Alikiba design fulani kama amedelay hivi kurelease ngoma back to back, na kipindi hicho ndo time ambapo Alikiba aliwapa nafasi wasanii wengine kufika mbali zaidi, kwa sababu ngoma zao zilikuwa zikisikika zaidi kuliko za mtu mzima Alikiba, kwa sababu Alikiba alikuwa akitoa ngoma moja tu kwa mwaka. Lakini pia tukaona sokesi tumguse meneja wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Aidan Chalia, tuweke wazi kwa nini this time tunaona mtu mzima Alikiba amekuja na mfumo wa kuachia ngoma zake back to back. Na vipi kuhusu kolabo za kimataifa kwa mtu mzima Alikiba ndani ya mwaka huu wa 2021? Yote mtu mzima Aidan kama meneja wa msanii Alikiba anafunguka. Lakini pia kama we bado huja subscribe YouTube channel yetu, ungana nasi kwa kubonyeza button iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama kengele na hapo utakuwa umetani on notification. Hebu msikilize hapa meneja wa msanii Alikiba akiweka wazi kuhusu issue ya Alikiba kubadilisha upepo na kuja na ngoma zake back to back, na ukizingatia mwaka huu wanakuja na album. Sikiliza hapa.
Sema nao Kiba anapiga zile za back to back, yani inakuwa ni nzuri. Sasa mimi nataka kujua mmemfanyaje fanyaje huyu jamaa mpaka akaachana na zile za kifaza, yani nyimbo moja mwaka mzima.
Nafikiri ilifikia time kwamba ujue, kwa msanii ambaye ameishi muda mrefu kwenye mziki kama Ali, kuishi kwenye mziki na kuwa on top kwa miaka karibia 15 inaenda mpaka 20, sio jambo rahisi. Kuna lazima uevolve kila siku. Kwa hiyo labda hiyo strategy alikuwa anatumia zamani akaona haifanyi kazi ipasavyo. Kwa hiyo wakati ilivyofika 2018 mwishoni, we sat down and I asked him una plan gani za 2019. Kwa hiyo akaniambia nataka kwanza kufanya mziki mwingi, sitaki kufanya tena kazi zangu ziwe chache katika mzunguko, lakini pia nahitaji kwenda mbali zaidi na nilipo sasa hivi. Kwa hiyo we decided kwamba moja ya mapungufu ambayo nilikuwa nayaona kwamba tuna mziki mchache sana kwenye streaming services ambazo ndo dunia ambayo tunaishi sasa. Kwa hiyo we started kuanza kutoa nyimbo nyingi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo nafikiri 2019 tulitoa nyimbo kama 5 hivi. 2019 au 2020, yeah, 2019 tulitoa nyimbo 3, 2020 tukatoa nyimbo 5 au 4, I'm not so sure. Then 2021 ndo hii imeanza and we are coming up with an album. Lakini pia tumekuwa tunafanya sana collaboration, sababu tunaamini unapokuwa muda wote unaweza kuwa unatoa nyimbo zako, kwa kuna muda ambao unataka kushirikiana na watu. Na Ali amesema kwamba mimi plani yangu sio kwamba nashindwa kufanya nyimbo na wasanii wakubwa pekee, lakini pia nataka niwabebe wale ambao naamini nimewaacha kidogo nyuma, niwasogeze twende pamoja, sitaki kwenda mimi peke yangu. Kwa hiyo ndio maana unaona anafanya collab na wasanii wengi ambao kiuhalisia amewazidi kidogo kwa maana ya mziki. Kwa hiyo anafanya nao ili wote wasogee pamoja. Hiyo ndio strategy ambayo amependelea kwenda nayo, na hakuna kitu cha ziada ambacho tulichokifanya zaidi ya hivyo ambavyo nimekuelezea.
Aha. Mmetisha wazee. Yani kwa kifupi management team ya Alikiba wametisha.
Bana, kama ulivyomsikiliza huyo ni Aidan Cheli bana, moja meneja ambaye this time tunaona kuna baadhi ya mashabiki wa mtu mzima Alikiba, especially wale team Kibadam bana, wamekuwa wakimwataki sana meneja huyu kwa sababu imeonekana siku za hivi karibuni kuna baadhi ya mashabiki wakubwa sana wa msanii Alikiba akaunti zao zimebe terminated pale Instagram, madai ambayo wao wanadai ya kwamba ni baadhi ya team Kiba wao umo umo kwenye group ambao wamewaripoti kule Instagram na akaunti zao zikaweza kube terminated. Bana, hizo ni story kubwa ambazo zina pop sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa wale mashabiki wakubwa ambao tuliona wakipush ngoma za mtu mzima Alikiba since way back, lakini this time tumeona kama KingsMusicrecords imekuwa ni team fulani hivi ambayo mashabiki wao kwa wao kama hawaelewani hivi. I don't know ni kitu gani ambacho kinaendelea pale, lakini pia kama utakumbuka miezi ya nyuma kidogo, kuna baadhi ya mashabiki wengi ambao walionekana kama kumbe sana meneja Aidan, wakimwambia kwamba Aidan out, tuachie Alikiba wetu. Na utakumbuka ni kipindi ambapo Alikiba alikuwa haachii mawe back to back, lakini pia alikuwa hafanyi kolabo na wasanii wengine kutokea nchi zingine, na baadhi ya mashabiki walionekana kama kukelwa na kitendo kile, wakimtaka Aidan ajifunze kwa meneja wengine ambao wamekuwa wakimanage wasanii kila siku, wamekuwa wakitoka na kwenda mbali zaidi kwenda kufanya ngoma na wasanii wengine kutokea kona mbalimbali za Afrika na barani duniani kote. Lakini this time kwa Kings ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kwa miaka ya nyuma kidogo hapo. Tuseme ukweli, miaka ya nyuma kidogo tumeona Alikiba amekuwa ni mtu fulani ambaye amekuwa anaamini sana katika kipaji chake, lakini pia anafanya ngoma zake, japo amefanikiwa kwenda mbali zaidi na kutoboa, lakini ni msanii ambaye watu wengi wanatamani siku moja angekuja na ladha tofauti. Lakini this time tunaona kwa mwaka huu ni kitu ambacho Alikiba ameamua kuja nacho na atawafurahisha sana mashabiki zake, na siku zote amekuwa anaweka wazi ya kwamba watu watembee vifua mbele kabisa, watembee vifua mbele kwa sababu watapata kile ambacho wao walikuwa wakihitaji kwa muda mrefu. Lakini pia Aidan na yeye pia akaona sokesi acha nifanye kile ambacho mashabiki wa msanii Alikiba wamekuwa wakihitaji kwa miaka mengi, na ndo kitu ambacho this time ndani ya mwaka huu wa 2021 meneja wa msanii Alikiba ameamua kwenda nacho, au sio? Lakini pia this time tunaona kuna ujio wa albamu mpya ya Tommyflavour Heir to the Throne ambayo itatoka pia mwaka huu 2021. Lakini pia mashabiki wamekuwa na kiu kutaka ni kitu gani ambacho Tommy anakuja nacho. Lakini pia tukiachana na Tommy, speak about K2ga, na pia this time yuko mbioni kuja na ngoma yake mpya, na huenda ikawa ni collab ambayo amemshirikisha msanii Masauti kutokea kule nchini Kenya. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na maneno ambayo meneja wa msanii Alikiba amefunguka kupitia Empire ya EFM? Bana, niachie maoni yako hapa chini ya mini comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu wezavyo. Bana, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.